Guy, mmeona hiyo video ya Makena akisema ati hao warembo na Ruto si warembo?
Hawa watu wa warembo na Ruto si warembo.
Warembo eh! Warembo ah! Nyinyi ni wa super.
Ni uongo bwana.
Nilikuwa najua Nairobi iko na warembo, lakini sikuwa najua ni hivi.
Perfect.
I just be walking that yard.
Nyinyi ni mali safi safi, mnakaa fiti na mko na mafrr.
Si warembo hata kidogo, na ndio maana. Yeah, ndio maana wanamvote, ndio maana. Do you see the type of people who are voting for this man? Ndio maana. Anyway, majamaa msisahau goal ni moja. One term, one term. Achana umse na warembo wake. Hey, hey, guys, poverty is the enemy.
Ule Makena mwenye alikuwa anabishana na Mishe.
Oh, mama tulia.
Amesema ati hao warembo na Ruto si warembo.
Anakuanga
Guy.
Lakini kwanza hebu maliza video
Mimi nimepatana na video yao wakitingiza haga wako ati backers, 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 mpaka wengine wamelala kwa stage, wengine wamepiga magoti.
Kwani
Hiyo ndio empowerment, Rachel.
Rachel waombe.
Nyinyi hata Bana, hata hamuoni first lady ni pastor.
Mine.
Hizo ni vitu gani mnafanya kwa empowerment?
Ni kubaya.
We, anyway, one time. Mchukue kura. Okay. Empowerment na mko backers backers.
KICC kwanza.
Warembo na Ruto. Warembo na Ruto. Hey, hii Kenya nakwambia comedians ni wengi. Comedy at its peak. Warembo na Ruto. Goodbye, Kenyans.
Sijui kama nyinyi mmeona hiyo, sijui umeona warembo na Ruto. Walikuwa nilikuwa jana ama ilikuwa. Unajua hii wiki nimekuwa busy hadi sijakuwa nikifuata kitu. Eh? Umeona warembo sijui. Ene watu wakomboka. Msiwajaji na msiwabash tena. Hadi unasema hao warembo wa Ruto si warembo. Yaani nimeona comments hadi vile. Wacheni watoto wenyewe wafanye kazi tafadhali. Si mliona Karen Nyamu akiwaambia wanakaa fiti, wako na mafumba anya. Sijui watafanya Ruto venye amewafanyia Ruto, amewafanyia nini miaka 4 mfanyie sijui. Eh? Sisi tutamfanya kumfanya tutamfanya. Mwingine anasimama sijui anawauliza ati wanawaambia ati wanasema two term, ati kati ya shot moja na shot mbili ni gani tamu? Kama kuna kitu inakuwa tamu, kama kuna kitu inakuwa tamu ni hiyo shot moja. Hiyo ya pili ni ya kujiforce na maneno mengine. Ya kwanza ndio inakuwa kila kitu. Eh? So anyway, watu wakomboka, msiwabash tena, hao ni watoto wenyewe. Umaskini, poverty is the enemy. Hapa the goal is one to make it. So please spare those young daughters of watu huko. Hata si young, but I don't think hapo kuna mtu young. Bro, kwani warembo na hii generation ya hii tuna define warembo na nini? Anyway, ni warembo. Wale ni warembo wa Ruto. Na wakomboka. Na wote wanakomboka wakitoka hapo ni one time. Waambie wachukue kadi ati over 3 million, 3 million Ruto anatoa wapi warembo 3 million? Kama Gen Z hawezi fikisha hata 200 ama 100,000. Anatoa wapi 3 million? Hao ni watu wakomboka. Hiyo ni kipindi imekaa ikachorwa vizuri sana. Na hapo hao warembo hapo watakuwa wanapewa 500 500. Kuna watu watatajirikia hapo. Kuna mtu atapandisha apartment. Kuna mtu atanunua TX. Kuna mtu ataanza biashara hapo na hiyo maneno ya warembo.
That is business. Eh? A well choreographed business plan. Yes, for someone. Wait and see. Ngoja uone.
Warembo na Ruto. Warembo na Ruto wamekuwa KICC. First thing first, usiweke hapa. Niliwakataza kuweka vitu hapa. Sawa sawa. Warembo na Ruto wamekuwa KICC. Warembo na Sifuna watakuja. Warembo na Gachagua watakuja. Warembo na Matiang'i watakuja. Warembo na Maraga watakuja na watakuwepo. Warembo na Kalonzo Musyoka watakuwepo. Sasa hizi vitu usiweke kwa roho. And let me tell you, you will not be surprised kuona warembo na Ruto ndo kesho watakuwa warembo na Sifuna, na kesho kutwa watakuwa warembo na Sakaja, na kesho kutwa watakuwa warembo na Matiang'i, kesho kutwa watakuwa warembo na nani? Okay? Hiyo ndo biashara, hiyo ndo business ya city. Hiyo ndo business ya town. Sasa kama wewe ni mgeni, tulia nikupange. Now, this is how politics works. Okay? Me as Anita, I will form, wacha tuseme warembo na Otuoma. Then you as my sister or my friend utaform yako warembo na Usia. Sasa the man today you will call me uniambie, "Anita, nataka warembo 200, niko na launch warembo na Usia." Mimi nitapigia warembo wangu wenye walikuwa warembo na Otuoma, watakuja uwape thao thao, wavae t-shirt za warembo na Usia, wa attend meeting, mchukue picha, upelekee mheshimiwa, mwambie evidence kwa karatasi. Niko na numbers na wanakuimba warembo na Usia. Kesho mrembo mwingine mjanja wa town, eh? Sharp girl. Good. That was the word. Sharp girl wa town. Kuna mwingine sharp girl wa town atanipigia simu aniambie President William Samoei Ruto anakuja Busia. Niliona uliorganize event, ulikuwa na warembo zaidi ya 200 au 300. Ni connect na hao warembo wavae t-shirt ya warembo na Ruto. Na kuuliza, unalipa warembo wangu pesa ngapi? Aniambie, rais ametoa pesa, nitapea warembo wako 2,000 2,000. Na mimi napigia warembo wangu nawaambia nitawapea 1,500. Aya, huyo chair lady wa hao warembo wote atapigia chair lady wa kila ward awaambie nitawapea 1,200. Ward, kwa kila ward kuna mrembo ana organize warembo wake wa kila ward na kila constituency. Yeye atawapigia waambie President anakuja, President William Samoei Ruto anataka warembo 200, anataka warembo 50 kwa ward yako, niletee, kila mtu atakula 1,000 moja moja. Mnaelewa? Sasa hawa warembo au manyang'anya, Au manyang'anya na Ruto, muwasamee. Poverty is the enemy. Enemy ni poverty. Enemy ni poverty. Wako biashara, wako wera, wanakula tax yao, wanakula pesa yao.
We, kama hawa ndo warembo wa serikali, basi serikali haina taste. Hutu tusichana ndo utapata tumefungiwa huko Mama Lucy, tumezaa, hatuna SHA. Tena wanaanza kulialia hapo tuwachangie. Hawa ni njaa inawasumbua hawa. Hii picha walichukua jana. Jana ilikuwa a weekday, ambapo kama wangekuwa employed, hawangekuwa wanafanya hii upuzi wanafanya hapa.
Kwa jina naitwa Wariara. Mimi ndo mwenyekiti wa kitaifa wa Warembo na Ruto, na niko na kamati yangu ambayo tumepanga nao hafla ya leo. Hafla ya leo ni tumekusanya Gen Z 18 to 25 wakuje wa make statement ya kusema ya kwamba Gen Z wako kwa two term na Gen Z wanataka kupatia William Samoei Ruto a second term. Na sasa tuko na imani na tunaweza sema confidently ya kwamba warembo na Ruto wako kadi. William Samoei Ruto ni one of those leaders, na ndio tumesema tunataka kuzunguka all the 47 counties za Kenya tukirally warembo wote wakuje kwa two term, na tutapatia William Samoei Ruto out of the 6 to 7 million votes za youth, tutampatia 3 million.
Na sisi tutazunguka Kenya mzima tuhakikishe tumefanya hivyo.